Wa zamani wa kampuni inayomilikiwa na serikali ya China ya Huarong Asset Management amehukumiwa kifo hii leo kwa kuchukua hongo katika mojawapo ya hukumu kali kabisa kwa ajili ya uhalifu wa kiuchumi mnamo miaka ya hivi karibuni kutolewa nchini humo. Lai Xiaomin mwenye umri wa miaka 58 alipatikana na hatia na mahakama ya kati ya wananchi ya mjini Tianjin kwa mashtaka madogo ikiwa ni pamoja na ulaji rushwa na kumwoa mke wa pili kinyume cha sheria. Katika uamuzi wake, mahakama ilitaja hasa kiwango kikubwa cha hongo alichopokea, ikieleza katika tukio moja ilizidi dola milioni 93. Kwa ujumla, Lai alipokea au alipanga kupokea zaidi ya dola milioni 260 katika kipindi cha mwongo mmoja katika kutoa kandarasi za ujenzi, utumiaji mbaya wa madaraka yake na uwekezaji binafsi. Ingawa Lai alitoa habari muhimu kuhusu makosa yaliyofanywa na watumishi wake, lakini mahakama imeeleza kwamba kiwango cha madhara alichokisababisha kwa jamii hakijaweza kumpatia hukumu nyepesi zaidi.
Unatazama.
Kuelekea kwenye msimu wa sikukuu za Christmas, hifadhi ya Burigi Chato wamepanga kukufurahisha wewe pamoja na familia yako kwa kushuhudia vivutio mbalimbali uwapo kwenye hifadhi hiyo, huku JS Hotel ikirahisisha safari yako kwa malazi bora na chakula kizuri chini ya usimamizi wa mashefu waliobobea kwenye mapishi ya kiwango cha hali ya juu, pamoja na wahudumu wazuri katika kukuhudumia wewe. Usalama wa mali yako ni wa kutosha. Karibu